Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Yo, the king of interview all the way from Tanzania. Karibu sana bro.
Asante sana, ni aje?
Safi za saizi.
Fresh kabisa kizazi. By the way, poleni, niko fresh kabisa.
Mzima. Yeah. First of all, salimia Warundi wa Burundi wako nakufuatilia muda huu, maana walikuwa wengi sana, waliniambia bwana akija Lil Ommy tunamsubiria.
Guys, mambo vipi? Mko poa? Mko fresh? Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, all the way from TZ, Dar es Salaam, you already know.
Lil Ommy, baada ya kupata naweza kusema kuwa wewe wa tuzo nyingi mbili hapo mwaka jana, sasa hivi plani zako ni zipi za kushindikiza zile award ambazo umezinyakua yani?
2020 imekuja na challenge nyingi, lakini plan ni kuendelea kuinspire vijana kupitia media. Plan ni kuendelea kubadilisha maisha ya vijana, fikra zao na kuweza kuwafanya waweze kujitambua, kuelewa potential zao, their talent and stuff like that. So basically that's the plan. Lakini 2020 pia ilikuja na mambo ya corona. Kiukweli nilitakiwa niwepo Burundi. I was supposed to be there. By the way, congratulations DJ Fani, unafanya sawa sana. I was supposed to be at the launch of your new studios, but due to corona issues tukashindwa.
Thank you.
So 2020 imekuwa na challenges nyingi. Ratiba pia unaona tumejaribu kufanya hata this live every now and then, mambo yanakuwa mengi, but hopefully ni kwamba God's time always the best time, na vingine you can't predict, you can't tell kwa sababu ni mambo ambayo yametokea, but hopefully ni kwamba plan zilikuwa ni nyingi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini due to corona issues zika affect sana, tukashindwa kutravel, nimeshindwa kuja Burundi kukutana na my fans and stuff like that. Lakini pia can't say much kwamba plan za 2020 zilikuwa nini. Hopefully ni kuendelea kuinspire the youth kupitia media, kuelewa their potentials, kusupport the African music, East African music, na pia kuendelea kuleta mabadiliko positive kwenye maisha ya vijana, whether ni artist, whether ni graphics designers, whether ni watu ambao wapo kwenye industry like photographers, videographers, managers, the whole industry as a whole.
Baada ya kuwa umeingia Wasafi Media, sasa hivi channel yako imepoa. Kila mtu anaulizia why Lil Ommy sasa hivi haonekani tena YouTube.
Yeah.
Ile channel ilikuwa inahusika na Times FM au?
It's my channel, ni channel yangu, na mimi I'm having like 1,000 videos pale ambazo watu wangetakiwa waende kuangalia kwenye my channel. So 1,000 videos hizo ni videos nyingi sana, na hata mimi leo hii nikipewa 1,000 videos niangalie, sidhani kama nitaweza kuziangalia zote. So imebakia hapo ni kwa sababu I believe nimekuwa na content nyingi sana. It's like I've been so ahead of time. It's like kuna interviews ambazo zitaishi forever. So what I think ni kwamba watu waweze kuangalia what I've done over the past few years, and I think nimefanya kazi kubwa sana ambayo kuwapa break watu kwanza waweze kusikiliza, kwa sababu nahisi nimekuwa na material heavy ambayo somehow somewhere sidhani kama watu waliweza kusikiliza na kuelewa kwa content ambayo imekuwepo na imeweza kunifanya nimepata awards, nimefanya vitu vingi and stuff like that. Lakini kingine pia ni kufanya kupiga hatua. Nahitaji sasa kushika vijana wengine, kuwapa nafasi waweze kufanya kazi na mimi as new presenters, as new content creators, waweze kuendeleza channel. Now mimi nimekuwa na mambo mengi. Now I'm becoming like a CEO, now I'm becoming like the managing director for Lil Ommy TV and for my other channels. So nahitaji hiyo iweze kutoa talent nyingine za vijana waweze kuweza na wenyewe kuonesha talent zao kupitia hiyo, lakini not that soon again. Lakini pia wakati nafanya ilikuwa nikifanya kwenye location ya studio ambayo nilikuwepo Times. Kwa hiyo nilihitaji pia na mimi niweze ku set up a studio. One of my dreams siku zote ambazo nimekuwa nikisema ni mimi kuwa na office ambayo itakuwa iko It's a digital content creation or ya studio, lakini pia sort of a digital entity ambayo itakuwa ina deal na all the digital, yani it's a digital 360, na hiyo ndo itakuwa ina deal na mambo yangu ya online, itakuwa na deal na content za online, itakuwa na deal pia na kudistribute mziki wa wasanii and stuff like that. Lakini hivyo vitu nitakuwa nafanya kutokana na watu ambao nashirikiana nao. Naamini through my connections, through my experience, nitatoa nafasi kwa vijana wengi waweze kufanya hiyo kazi. So Lil Ommy TV will be there soon, itarudi, lakini itakuwa na new look na new studio na new vijana ambao watakuwa wanaweza kushowcase their talent na kufanya mambo mengine. So haitokuwa pale ambapo imekuwa ikionekana siku zote, and it's something that I created, something that nimefikiria mimi mwenyewe, and I hope na nimefanya research yangu ni kwamba itakuwa ni kitu ambayo watu wameisubiri kwa muda mrefu, so definitely itakuja kuwapa kitu ambacho wamekuwa wanasubiri kwa muda mrefu. Na through that channel nimeweza pia kushape industry ya East Africa. Sasa hivi nimeona watangazaji wengi wamekuwa na their YouTube channels, wanaweka content and stuff like that. So it's through the channels, over 1,000 videos, over 1,000 videos kuweza kuziweka na kuendelea kufanya zingine wakati zingine hazijaweza kuangaliwa. Na hisi pia hata mimi mwenyewe sifanyi justice to what I've done over the past few years. So ni kutoa pia space kwa watu waweze kuangalia what I've done before sijaweka content mpya.
Katika mziki wa Burundi, sote tuko Burundi na sasa hivi unaongea na mtangazaji kutoka Burundi. Mziki wa Burundi we kivyako unauelewaje?
It's a nice music. I love the fact that pia lugha ya nyumbani inatumika ya Burundi, and that's the only thing ambayo inatofautisha muziki wa Burundi na muziki mingine, lakini pia promoting the Burundi culture through music, hiyo ni kitu kikubwa sana. So the language itself inakuwa promoted, the culture itself inakuwa promoted, pia ina attract vitu ambavyo vinapatikana Burundi, so hiyo ni kitu sawa sana. Na I had a chance to meet na different artists from Burundi, like Sat B is one of the amazing artists, one of the pure talent from Africa, from Burundi. So you can tell the guy anavyopush his music, na najua through him kuna wasanii wengine wengi na other artists pia ambao wamekuwa waki support, I mean wakipromote their culture through music. Kwa hiyo I love the fact, kwanza hata lugha ukisikia peke yake ina represent kwamba this is from Burundi. Yani you don't need kuanza kuhangaika sana, just the language itself inaanza ku explain kwamba this is something from Burundi and this is what Burundi offers.
Yeah. Wewe ni mtangazaji ambao umeshatembea nchi nyingi sana na experience ya kazi unayo pia. Sasa hivi tuko live na kuna wasanii, baadhi ya wasanii wa Burundi wako on wanatufuatilia. Kuna msanii wanafikiria kwamba sisi tunafanyaje, kwa sababu tukiangalia East Africa sisi ndo tumebaki nyuma kuliko nchi zote, yani tukihesabia Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, nini, sisi ndo tumebaki nyuma. Sasa we kama ambao una experience, tunaomba ushauri kama mambo matatu ambao wasanii wanaweza wakafanya ili mziki wetu uweze kupenya, especially mziki wa Burundi.
The only thing ambacho unahitaji kufanya ni kupromote your music through digital platforms, kwa sababu digital platforms zinawafikia watu wengi sana. I met watu wasanii wa Burundi kama hivyo nimesema Sat B through digital platforms, lakini kingine kikubwa ni kufanya media tours. Media tours kama ambavyo umesema, mimi nimesafiri, nimeenda sehemu nyingi. Ningekuwa mimi nipo tu hapa hapa Bongo, sikutani na watu, siendi sehemu tofauti, probably connection yangu ingekuwa iko so limited, probably connection yangu ingekuwa iko kwa watu wale wale, na probably ningekuwa hata sipigi hatua nyingine. So ili uende mbali zaidi, na wewe inabidi ujitoe. Mimi I remember nimeenda South Africa 2016 kwenye tuzo za MTV by myself without even my company ku incur charges au kuni sponsor. I had to go by myself, na MTV, they saw MTV Base, they saw my initiative, wakaona ninachokifanya, wakanipa the VIP treatment while I was in there, while I was in South Africa. Kwa hiyo kitu chochote kile pia sometimes you have to go for it. So wasanii wengi wa East Africa kama ambavyo umeona pia wamekuwa wakifanya investment ya kutosha, kwa maana ya kwenda kufanya media tours, wanaenda Kenya, wanaenda Nigeria, wanaenda South Africa, unaona. Lakini pia kingine ni ku ask for collabos. Collabos zinasaidia sana.
Collabos zina chukua ma fan base ya huku kuleta fan base ya kule, so these artists wana exchange fan base. Kwa hiyo the three things that I'll break down: one ni social media. Use social media effectively. Be active kwenye social media every now and then. Promote clips za mziki wako, tag different presenters, tag Tanzanian presenters, South African presenters, Kenyan presenters, sijui Ugandan presenters, all the East African presenters, tag them. Lakini pia weka hashtag ambazo zinaweza zikaenda mbali. Let's say East African music, let's say Burundi music, let's say what is the most popular hashtag in East Africa right now? Just any of the hashtags, do that. Hizo zitawafikia watu wengi sana. So social media ndiyo platform ambayo sasa hivi imekuwa hata ikitoa nafasi kwa wasanii huku na kule kuweza kukutana through digital platforms, watapata contact, watapeana hizo and stuff like that. Lakini pia unaweza ukakutana na mashabiki ambao, let's say kwenye media kuna platform kama za, let's say, Audiomack or Boomplay or YouTube. Put your music kwenye hizo digital platforms because those digital platforms zina reach different fan base ya watu. Mfano, Audiomack inaweza kawa so popular in Kenya, so if you put your music kwenye Audiomack utapata fans from Kenya rather than kupromote locally tu hapo hapo. Another thing, the second one, kama ambavyo nimekwambia, do media tours. Sio lazima upate invitation. Funny you came to Tanzania. This is how we met. Kama ungekuwa huko tu Burundi, if you couldn't take initiative kuja Tanzania for your own business or anything of that sort, lakini through that we had to meet, tukakutana, tukafanya interviews live on radio, live on YouTube, so people got to know you. So this is how to exchange fan base. This is how people get to know you. This is how people get to know your music. Na hata ukiangalia, Kanye West had to fly all over from state to Uganda just to come and find out the sound from Africa. Lakini through that aliweza kupromote, aliweza kujifunza vitu vingi and stuff like that. So media tour itakukutanisha na presenters, itakutanisha na artist, mtapata chance ya kupata collabos, lakini pia utakutana na interviews, utaongea, utapromote your music, utakutana na fan base mpya. You never know who's going to listen to your music for the first time, and that can be a breakthrough. That can be ndio tobo lako. The third thing is do ask for collabos. Try to link up with different artists. This artist labda is popular to their region. Look for their managers, look for the connections and do collabos. That way utaweza kupenetrate through that market. This is how, kama unaona hata Bongo Flava na artist wamefanya collabo na wasanii wengi wa nje, Nigeria, Kenya, sijui wapi. They ask for collabos kwa wasanii wa Marekani. This is how our music inaenda na vitu vya namna hiyo. Lakini pia wanaenda hata kwa mfano kukiwa kuna awards, go to the award ceremonies even if you are not nominated. Even if you are not nominated, go for it. Utakutana na artist kule ambao wako nominated. They get chance to listen to your music, they get time to probably work with you, do collabos and stuff like that.
DFTV. Tunda Juhudi.